Pata mzazi ni single mother na uko na watoto wawili ama watatu, mapato yako saa hii yako chini, biashara ziko chini, na kwa sababu biashara iko chini kulingana na vile saa hii mafuta imepanda bei, na tunaelewa ya kwamba mafuta imepanda bei, si kwamba rais amepandisha mafuta bei, mbali ni vita zinazotokana na nchi ambapo inazuia mafuta kuja.
Day School, tusikize. Anthony Kioko, ABC Kaviviama Secondary. Marianne Makao, ABC Kathiama Secondary. Janet Ndululu Kio, ABC Kathiama Secondary. Daniel Nyamai, ABC Kwangengi Secondary. Rashida Jamal, K St Mary Ukia.
Amezungumzia mambo ya free education hiyo, mimi mwenyewe nimeweza kumuunga mkono.
Jane Wangare, ACK St Joseph.
Jambo ambalo tunalitaka hasa ni kuwa na free education. Tuachane na mambo haya ya kutoa bursaries kila mwaka. Tuwe na hizi pesa zote katika bajeti moja, katika mfuko moja, na kila mwanafunzi asomeshwe bure katika shule za sekondari. Hiyo itaondoa uzito mkubwa na ni haki na usawa, kwa sababu mambo haya ya kutoa fees ambayo wengi hawawezi kulipa inawaacha wananchi wengine, na katiba yetu inahakikisha kwamba kila Mkenya ana haki sawa. Kwa hivyo mimi ni mtetezi wa free education tangu niwe mtu mzima nilikuwa nikitaka free education na bado tunapigania free education, lakini mpaka wakati uamuzi huo utakapofanyika na bajeti kufanywa, inabidi lazima tufanye bursaries kama sasa hivi, na wengine wanaachwa kwa sababu uwezo wao ni mkubwa kuliko ambayo ni uwezo mdogo mkubwa kuliko ile anayopewa. Tumejenga shule zetu, ingawa Kamkunji ni vigumu kujenga shule mpya, tumepanua madarasa ili kuwapatia nafasi wote wanaoweza kusoma waje kusoma. Lakini hivi sasa naona kwamba kuna watoto wengi kwa sababu ya ukosefu wa uwezo wala pesa, wazazi wamewaweka nyumbani. Hiyo ni kinyume na sheria, na tutashirikiana na idara za serikali hasa Deputy County Commissioner kuzunguka kwenye vitongoji na nyumba za watu kuhakikisha kwamba watoto wanakuja shuleni. Ni sheria, lazima waende shule. Wale wazazi ambao hawajiwezi wajitokeze nje, tuwasaidie mapema ili watoto waje kusoma, kwa sababu bila masomo hawa watoto watakuwa wakora, watakuwa wahalifu, hawatakuwa na uwezo wa kujisaidia katika maisha ya siku zijazo, watakuwa na uzito, watakuwa ni mzigo kwa wazazi wao, watakuwa mzigo kwa jamii yao, na watakuwa mzigo kwa nchi yao.